Okay, sasa bana, baada ya kuona maswali yamekuwa ni mengi sana, kwani YouTube wanalipa kiasi gani? Nikaona ina haja ya mimi kutengeneza video inayoelezea swala hili ili watu wawe wazi kabisa, wawe wanalitambua kabla hujanunua channel au hujaanza mambo ya YouTube. Sometimes mtu ananifuata mwenyewe ananiambia anataka nimpandishie masaa pamoja na subscribers ili aanze kulipwa. Nikimtajia bei ananiambia kwani nalipwa shilingi ngapi? So nikaona sio mbaya. Tunafahamu vigezo vya kulipwa YouTube ni vitu viwili, kwa sasa hivi ameongeza cha tatu ambacho ni faida. Uwe na masaa 4000 na subscribers 1000. Lakini hata kama hutakuwa na masaa 4000, ukiwa na view milioni 10 za kwenye shorts pia unaweza ukaingia monetization na ukaanza kulipwa kwa kutumia njia hizo alizoziandika hapa. Watch page ads, yani ikitokea tangazo chini ya video mtu anaotazama, kama wewe unavyotazama video hii, ukiona ads chini, yani tangazo au ulivyoanza kuplay video au katikati ya video, basi manake mimi ndo nitavolipwa na hata wewe utalipwa hivyo. Lakini hii ya katikati ni njia mpya ambayo wataanza mwezi wa pili tarehe 1, wataanza kukulipa kwa kupitia shorts, zile video za sekunde 60, manake dakika moja, alafu zinasimama kama za TikTok. YouTube wao wataanza kulipa mwezi wa pili tarehe 1. Kuna shopping ambayo shopping unaweka bidhaa zako chini hapo. Ungekuwa unaona bidhaa hapo chini ya hii video unavyotazama, alafu zile bidhaa ukigusa unaenda kuzinunua, then mimi nakutumia na wewe unatuma pesa. Yani iko hivyo, unalipia then nakutumia bidhaa. Lakini mimi sijaweka kwa sababu hivyo, kila mtu ana target zake. Mimi labda nataka nifike subscribers kadhaa ndipo nianze kuweka, lakini sijakukataza. Ukihitaji nikuwekeza kwako, kama kwenye Insta wanavyosemaga anataka matangazo je DM, na wewe ukihitaji nikuwekeza kwako, lakini ni biashara. So kuna hizo njia mbili ambazo na ya tatu itakuwa ni addition. YouTube bana, kuanza watu wengine wanasemaga natakiwa niwe na kitu gani? Simple kabisa. Uwe na kazi usiwe na kazi, whatever. YouTube ni kitu chepesi ambacho kila mtu anaweza kukifanya akipata mada tu, yani idea kwamba naweza nikaweka nini. Mimi ni mwalimu wa hesabu, naweza nikawa nafundisha hesabu. Okay, simple. Yani hivyo inaenda, unakuwa unaweka vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Wengi wamekuwa wakiuliza eti natakiwa niwe na kompyuta, sijui niwe na kamera. Sio kweli, kwa sababu YouTube mimi hapa nimeanza na simu na nafanya na simu, japo nina laptop na kompyuta, lakini sipendi kushika laptop wala kushika kompyuta ambapo ninavyo edit sijui lazima nikae. Mimi sipendagi kukaa kaa sana. Naweza kaa natembea kuna edit, naweza kaa nipo na mashikaji kuna edit video. Kwa hiyo hivyo ndio maana napenda kutumia simu. Kwa hiyo na wewe kama una simu, maana unaweza ukaanza YouTube. Sasa pia mambo ya kamera sijui, mimi sina kamera na sijawahi tumia kamera, lakini nafanya YouTube. Kitu ni simu, ambacho ni cha muhimu ni simu tu. Kompyuta huwa na, kama mimi huwa nashika ambapo nikiamua tu nieditie hii video kwenye laptop, lakini haina ulazima. Mambo ya mengine ambayo wengi wamekuwa wakiuliza wengi sana ni kwamba nalipwa shilingi ngapi kwenye YouTube. Utalipwa shilingi ngapi ukianza kulipwa na YouTube? YouTube hawanaga pesa ambayo eti sijui mwezi wa kwanza wanalipa laki ngapi, laki ngapi. YouTube wanakulipa kulingana na view unazopata, kulingana na video ya aina, yani ni aina gani ya video umeweka, ni aina gani ya watu umepata, ni aina gani ya nchi wanatazama. Twende tukatazame hivi. Sasa mimi nataka nikuoneshe kwa mifano kabisa, nataka ninachokiongea unakiona. Wengi wao hawaonyeshagi sana, wabongo wengi huwa hawaonyeshi dashboard za pesa kwenye YouTube. Kwa hiyo nitasaidia kufanya hivyo kwa sababu na channel nyingi zaidi ya 5, na hii ni channel yangu moja ambayo naposti Kiswahili, content za Kiswahili, lakini japo siwekagi sauti, lakini naposti video za Kiswahili. Hivyo elewa kwamba ni video ambazo natazamaga wabongo wa Kenya na wa Uganda. Sasa kwenye hii channel bana, Agasti 2022 nilipata 259,000. Wao by default wanawekaga dola, lakini unaweza ukachange uone kwa pesa ya Tanzania. Kwa hiyo hapa nimechange. Agasti nimepata 259,000. Pesa ikifika dola 100, ambayo dola 100 ni kama 240,000 kadhaa hivi, ndio 40 kama 230,000 hivi, 200,000 na okay. Sasa ukipata hiyo pesa unakuwa inaweza kuingia benki, lakini ukipata chini ya 200,000 haiwezi kuingia benki, maana yake itajikusanya na mwezi ujao ndipo zitaingia benki kwa pamoja. Sasa Agosti 2022 kwenye hii channel bana ilipata 259,000. Nataka nikuoneshe ilipata hii pesa kwa view ngapi, ndicho ninachotaka nikilenge hapa. Septemba ilipata view 214,000. Then Oktoba ikapata view, ikapata pesa 191,000. Acha niandike hapa. Agasti ilipata 250,000 Then ikaja Septemba ikapata 214,000. Alafu Oktoba ikapata 191,000, 191,000. Lakini nikienda kutazamia views sasa, ilipata pesa hii kwa view ngapi? Ndicho ninachotaka nikilenge, afu nifananishe na channel nyingine ambayo napost English, then uone utofauti unakuaga wapi. Nimekuandikia hizo pesa uweze kuziona hapo, ndio maana nimeweka floating hizo notepad ili uweze kuona ninachokifanya. Acha tukaangalie sasa imepata view ngapi miezi hii. Tumekuja upande wa views. Kumbuka tumeanza na mwezi huu hapa. Tunaenda huu mwezi ambao tulipata 259,000. Mwezi huo bana ilikuwaga ni hapa Agasti. Agasti, then acha tuone Agasti tulipata view ngapi. Kama unavyoweza kuona Agasti tulipata pesa, tulipata view 93,000. Yaani kwenye hii channel bana ilifikisha view 93,000 Agasti. 93,000. Kwa hiyo kwa view 93,000 ikapata 259,000. Then tunakuja mwezi ujao ambao ulikuwa ni Septemba. Septemba bana hii channel ilipata view 68,000. View 68,000. View 68,000. Then ukaja mwezi mwingine ambao ni mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba bana ilipata view 61,000. Kwa hiyo nadhani unajionea hapo. Naandika hizi namba lakini wewe unaweza kuongezea K mbele kwa sababu elfu ni K. Kwa hiyo naandika tu neno ambalo kama hili. Kwa hiyo hivi ndivyo takwimu zilivyo. Kwa view 93,000 kwenye channel ya Kitanzania ambayo viewers wake wengi asilimia kubwa ni wabongo, japo Wamarekani wananisumbuaga sana, lazima uwapate. Sasa nataka nikuonyeshe viewers wa hii channel, yani viewers wengi wa hii channel. Kama unavyoweza kuona hapo, viewers wengi kwenye hii channel ni Watanzania. Yani viewers wengi asilimia kubwa ni Watanzania. Hawa hapa ndio viewers wengi, asilimia 80 ya Watanzania ndio wa hii channel. Lakini wanafuatia United States. Lakini United States nadhani pia ni wabongo ambao wako Marekani, kwa sababu Wamarekani wanaweza kuangalia hizi video ninazoweka kwenye channel hii. Labda hii channel ya Vinei TV, labda kuna Wamarekani wengi nadhani wanaweza kutazama, ila kwenye hii ninayokuonyesha hapa nawekaga vitu vya kibongo sana, alafu siongei chochote. Kwa hiyo 3% ni watu waliopo Marekani, nadhani ni wa Tanzania, then wanafuatia wa Kenya, hawa ni jirani zetu bana, pia ni asilimia hiyo. Wanafuatia Uganda, wanafuatia United Kingdom. Najua hawa ni pia wabongo na Wakenya waliopo huko United Kingdom. Lakini acha sasa tuone channel nyingine, nikuonyeshe channel nyingine wamelipaje, kwa sababu nina channel nyingi sana. Sasa hii ni channel nyingine ambayo napostigi vitu kwa lugha ya English, yani nawekaga content ambazo wanatazama watu wa nchi za mbele huko kama UK, sijui Canada, lakini japo siongeagi mimi pia kwa sababu huwa naongeaga kwenye Vinei TV peke yake. Channel zingine zote huwa siongei mimi. Sasa hii channel bana, utaona utofauti mkubwa sana wa malipo kulingana na views. Hii sehemu ya kuandika, acha niruke nafasi. Acha niruke ili nitofautishe hapa. Then unavyoweza kutazama, unavyoweza kuona kwamba kwenye hii channel kwa mwezi Agasti nimepata 16,000. Yaani Agasti ndo mwezi ambao nilianza kwenye hii channel yangu, ilikuwa ni ndo naanza, yani mwezi wa mwisho, mwezi wa siku za mwisho mwisho kwenye mwezi ndo nilianza kulipwa. Kwa hiyo nilipata hela kidogo kama siku mbili, then ikaingia mwezi mwingine ambapo nikaingia Septemba. Septemba nikapata 111,000. Acha niandike pia kwa sababu utofauti wa hivi vitu ni mkubwa sana, tutaenda kushuhudia hapa. Niandike Agasti nilipata pesa 16,000. Oh, Agasti tuachane nao kwa sababu sikumaliza Agasti, yani ni siku mbili kwenye Agasti. Kwa hiyo nianze na Septemba. Septemba nilipata 111,000. Acha niandike niruke nafasi. Tunaingia Oktoba nilipata 326,000. 326,000. So kama unavyoona hapo, hizo siku mbili, hii ya chini tuachane nayo kabisa kwa sababu nilihesabiwa siku mbili kwenye mwezi. Sasa nataka nikuonyeshe kwa hizi hela nilipata view ngapi kwenye hii channel inayopostigi vitu kutoka vitu ambavyo wanatazama watu kutoka sehemu za nje kabisa ambazo zimeendelea. Okay, kwenye hii channel sasa nataka nikuonyeshe nilikuwa napata view ngapi. Tunaanza na ile ile mwezi ambao nilipata 111,000 ambao ulikuwa ni mwezi Septemba. Mwezi Septemba nilipata 111,000, lakini nilipata view 24,000 ndipo nikapata 111,000. Nilipata view 24,000 pekee. Kwa hiyo naona hapa, acha niandike pia. Nilipata view 24,000 nikapata pesa 111,000. Then tunaingia mwezi ambao ni Oktoba. Oktoba nilipata view 36,000. Acha niruke nafasi pia niandike view 36,700. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapo, utofauti ni mkubwa kwenye channel ambayo, okay, niache maneno mengi nikuonyeshe hii channel watu wanaotazama ni wanatoka nchi gani. Twende kwenye sehemu ya nchi. Kama unavyoweza kuona hii channel bana, watu wanaotazama sana ni watu wanatoka Marekani, wanaofuatia wanatoka Canada, then wanaotoka Jerumani, then wanaotoka Ulaya, Ufaransa, hivyo. Ni nchi nyingi sana. Nikitazama hapa hizo wameweka ni nchi zile ambazo napata sana views, lakini hii channel wanatazama watu kutoka nchi nyingi, yani ni nyingi sana, zenye RPM kubwa. Tutazungumza mambo ya RPM kwenye video nyingine na jinsi ya kupata pesa nyingi kwenye YouTube hata kama una channel ya kibongo. So kama unavyoweza kuona nchi hizi zimefanya nipate pesa nyingi hivyo. Kwa hiyo YouTube hawanaga pesa rasmi kwamba wanalipa kiasi fulani, na pia ukitazama video zina thamani tofauti tofauti. Kuna video itapata view 50,000 lakini italipwa dola ndogo, yani pesa ndogo sana. Kuna video itapata view wachache, inaweza kupata view 10,000 afu ikalipwa pesa zaidi ya ile video iliyogonga view milioni. So YouTube hawanaga mambo ya kwamba video fulani inapata kiasi fulani. Ni wewe tu uangalie dashboard yako, matokeo unayoyapata ukubaliane nayo. Channel ukiwa nazo nyingi, maanake ndivyo unavyopata pesa nyingi, na view unavyopata nyingi unapata pesa nyingi sana kwenye YouTube. Kuna watu wanalipwa mpaka milioni 25, wanapata mpaka milioni 25 kwa siku kwenye YouTube, mpaka milioni 100 inawezekana, na watu wenye channel kubwa wanapataga hizo pesa. Sasa nadhani imekusaidia kinamna fulani. Ukitaka uanze YouTube unaweza ukanicheki, then tukafanya kukuboostia masaa ili uanze kulipwa, lakini utalipwa kulingana na view ambazo utakuwa unapata. Pia make sure unapata mada, kwa sababu YouTube ni mada. Ukipata mada ya kuizungumzia, ukipata video zitahusiana na nini, basi umepata content.